Leo Mei 28, 2018, moja ya stori iliyoshika headlines kwenye vyombo vya habari mbalimbali Tanzania ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuridhia uamuzi wa kujiuzulu kwa katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana. Baada ya taarifa hiyo kutolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa sasa Humphrey Polepole, aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Mtama ameandika katika ukurasa wake wa Twitter: "Pumzika rafiki wa kweli, pumzika mlezi na mzazi usiye na mfano, pumzika kiongozi, pumzika comrade, mwalimu uliyebadili mtazamo wetu juu ya siasa na utumishi wa umma. Tutakuenzi daima. Kinana, umepanda mbegu na itaota." Mwisho wa kunukuu. Kwa story na update kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kupitia ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Millard Ayo underscore. Instagram na Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Hakikisha unagusa alama ya kengele ambayo itakwenda kuletea notification kila story mpya inapokuwa inatoka. Mimi ni Pasco Mwakioma.